Habari ya wakati huu ndugu producer, popote pale ulipo, nipende kukukaribisha tena JJM Media Production. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video hii, basi usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa JJM Media Production. Bila kupoteza muda, leo nitakwenda kuiangazia hii wave namba 16, ndani yake kuna nini na kitu gani kimeongezeka, ili na wewe uweze kujua kitu gani ambacho kimeongezeka katika wave namba 16. Bila kupoteza muda, basi nitakwenda kufungua katika FL Studio yangu kama unavyoweza kuiona iko namna hii. Okay, nitakwenda kufungua kwenye mix channel. Sitaki kupoteza muda, nimeshaweka vitu vyangu tayari kabisa. Okay, tutaangalia baadhi ya plugins za kwenye wave namba 16. Okay, kitu cha kwanza kabisa zimekolea rangi zaidi. Hichi ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili unaweza kuzoom plug yako, lakini unaweza kuipunguza, kuzoom out, zoom in, zoom out kama unavyoweza kuona. Hii ndio wave namba 16 jinsi inavyoonekana. Plugin zake zinabadilika, unaweza kupunguza ukubwa, lakini unaweza kupunguza zikawa ndogo. Lakini kwenye preset pia huku ukiangalia preset zake nafikiri zimeongezeka pia. Ya preset zake zimeongezeka. Kuna vitu ambavyo kwenye wave namba 15 hazipo, preset zake zimeongezeka. Kitu kingine lakini tuenda kuangalia, naona mambo haya H delay, oh my god, na yenyewe pia unaweza kukuza, lakini unaweza kupunguza kama unavyotaka we mwenyewe. Ya, tuiweke hapa hii. Lakini tukija kwenye ya na yenyewe pia unaweza kupunguza, lakini pia ziko faster kufunguka, ziko faster kufunguka. Okay, maximizer ya na maximizer yake pia unaweza kupunguza na kukuza. Kwa hiyo inakusaidia hata unapokuwa unafanya mixing ya vyote hivi unaweza kupunguza na kuongeza. Inakusaidia unapofanya mix iwe rahisi kuweza kuweka vitu vingi kwa wakati mmoja, tofauti na wave namba 15 au namba ngapi, maplug yalikuwa makubwa, lakini hauwezi ukayapunguza kama hivi. Lakini hii inakuwezesha kupunguza plugin zako, so mpaka uweke yawe makubwa ya hivi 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 ya. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo wameliangalia wakaona linafaa. Mita yetu hii hapa kwa ajili ya kuangalia sauti ya muonekano pia ni mzuri, lakini ubora umezingatiwa kupunguza. Lakini kitu kingine ya sasa hapa kwenye compressor hapa kwenye R compressor hapa wamekuwekea compressor mionekano mitatu. Kwanza kuna muonekano huu hapa, unaweza ukaipunguza, unaweza ukaiongeza, lakini ukitaka kuibadilisha unaweza ukaibadilisha hapa ikawa dark. Na mtu aliuliza hivi ikawa dark, lakini kama huwezi kuitumia ikiwa katika muonekano huu, unaweza ukaichange ukaileta kwenye muonekano huu hapa. Sasa wengine wanaweza kutumia ikiwa kwenye muonekano huu. Kwa hiyo vyovyote unavyotaka wewe, basi utaiseti kwenye muonekano unaotaka wewe. Ukitaka muonekano huu ya ni hivi tu, very simple. Kwa hiyo hivi huku viko chini, huku viko juu. Kama unataka nyeupe basi utaweka hapa, utaki nyeupe basi utaiweka hapa. Utaweza kuitumia ikiwa katika na inakusumbua basi utaiweka hapa. Kwa hiyo kubwa unapunguza. Kwa hiyo hivi ni vitu vikubwa ambavyo hawa jamaa wamevifanya. Lakini diza na yenyewe pia unaweza ukaiweka dark kama unataka marangi meupe. Okay. Yeah. Kwa hiyo hapa nimeona kama unaona pia nakuchanganya, unataka hii, unaweza kuweka hii. Kwa hiyo wamechukua muonekano wa wave namba 9 hivi, wakachukua namba 14, Wakaja wakaweka namba 15, 16 ya. Kwa hiyo utachagua wewe mwenyewe unataka rangi gani. Kwa baadhi ya plugins zinabadilika badilika kwa mwonekano huu hapa. Sasa utachagua wewe mwenyewe unataka ionekaneje. Okay, hii ndio wave namba 16, na hii pia inabadilika, inaweza ikawa dark, lakini pia unaweza ukachange ikawa hivi, kwa sababu mwingine anataka aone kile ambacho amekizoea. Okay, uzuri ni kwamba unazipunguza ukubwa, kwa hiyo unaweza kuweka plug nyingi sana kwa kuziona zote zinafanyaje kazi. Kwa hiyo utakuwa umeweza kuboresha kazi yako. Okay, hiyo ndo okay. Lakini ukija kwenye noise na yenyewe pia unaweza kupunguza, kuongeza, lakini bila kusahau ndani kuna preset za kutosha kabisa ambazo tena imesetiwa kabisa noise profile. Okay, unaweza ukachagua kile ambacho unakitaka. Hii ndio wave namba 16 jinsi walivyoweza kuiboresha. Na wewe kama umeona, nimeweza kufungua plug nyingi sana hapa, nyingi nimeweza kuzifungua, lakini zote naweza nikakuonyeshea tu kwa hapa kwenye kioo, na zinapungua kama hivyo unavyoona. Ya, mambo ni mazuri. Unaweza ukajipatia na wewe wave namba 16. Muonekano ndio huo wa kibabe kabisa, lakini muonekano mzuri wa kuvutia ambao hauboi, hauchoshi. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwa wale ambao hawajapata hii bando bado, basi karibuni wave namba 16 mpya kabisa bila longolongo yoyote. Goodbye, nikutakia wakati mwema. JJM Media Production.